Bana, huyu mwamba anaitwa Ike, anapenda madem balaa, na hapa wako restaurant na mshua wake wamekuja kupata breakfast. Nakuja mhudumu anaanza kuwauliza, mzee utapenda kula nini? Mzee akaagiza anachopenda, alafu baadaye akamuuliza na Ike. Ike akamwambia, bana wewe niletee supu, chupa ya wine pamoja na namba yako ya simu ndani yake. Noma sana. Mwamba ni kama nilivyokuambia, anapenda mademu na hajali kabisa, hata kama yuko na babake yuko na nani, yeye hilo kwake hawazi kabisa. Haya, mtoto mzuri akaondoka kweli, akaenda akawaletea, akawapa mzee, akampa alichoagiza, lakini pia Aki akampa alichoagiza na namba yake ya simu akampatia kama hivyo, naona eh. Afu akamwambia mimi naitwa Ike, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Rose. Ah, poa basi Rose, haina noma, mimi nimefurahi kukuona. Demu akasepa. Baadaye mida fulani hivi kama lisali moja mbele limepita, Ike akamcheki demu kweli, akabadilisha nguo, wakaenda wakakutana sehemu, wakaanza kupiga story. Ike akamwambia, bana hivi nimekuambia kama wewe ni mrembo sana yani. Sema uliniambia. Ah, wewe mwanamke ni mrembo kinoma yani. Vipi utapenda twende nyumbani kwangu au nikodi chumba hapa tu kwenye hoteli hapa hapa? Nyumbani kwako au kwenye hoteli? Mbona sikuelewi? Ya, na unajua nataka nizungumze na wewe privately. Unajua tena mtoto mzuri kama wewe lazima tuongee kidogo kwa simu ambayo imetulia. Bana hapana, kwa nini tusiende tu beach au sehemu ambayo pana uwazi tukazungumza tu tukamaliza? Zote hizo sehemu ulizotaja zote zina makelele. Sasa mimi nahitaji sehemu ambayo kidogo imetulia, haina kelele, tukazungumza tukamaliza mambo yetu fresh kabisa. Mimi natamani nifahamu kila kitu kuhusu wewe. Hautamani kujua kila kitu kuhusu mimi pia? Of course natamani kujua kila kitu kuhusu wewe. Kwa hiyo tunaweza tukaenda sasa. Okay, sawa, twenzetu. Wakasepa, jamaa akaenda akachukua room, wakaingia. Baada ya muda fulani hivi kufanya yao, mwamba anamsindikiza demu. Hawa hapa wapo kwenye gari, anamsindikiza nyumbani kwake. Ghafla wanakutana na mtoto mzuri njiani hapa, amesimama anasubiri kama usafiri hivi. Ike akamuona, na nimekwambia Ike ni mtu wa tutus. Alivyomcheki hivi, akili yake ikaenda mbio sana, hata kuwaza kama yuko na Rose wala nini yani. Akamwambia, da, sasa Rose sikiliza, kuna watu wanakuja pale kazini, inabidi nionane nao sasa hivi, kwa hiyo inabidi nigeuze hii gari faster nirudi. Rose akamuuliza, jamani mimi nakaa tu hapo mbele, si unifikishe tu. Sema, da, sitaweza, yani inabidi nirudi sasa hivi hapa, nigeuze gari nirudi nilikotoka, ni waya hawa jamaa. Rose akakubali bana kweli, akashuka pale kwenye gari akasimama, jamaa akageuza gari karudi vuu moja kwa moja mpaka kwa mtoto mzuri huyo hapa, huyo aliosimama hapa, unajua wala hata kuwaza kama Rose anamwangalia wala vipi. Akafika pale akamuuliza, mtoto mzuri kama wewe afu umesimama juani hapa, jua linakupiga vipi yani? Ndio hivyo nasubiri bajaji. Okay, mimi naitwa Ike. Okay, sawa. Hautaki kuniambia jina lako? Haujaniuliza. Okay, vipi naweza nikajua ili jina la mtoto mzuri aliosimama hapa? Mimi naitwa Sonia. Okay, Sonia, naweza nikapata namba yako ya simu? Kamwambia da, hapana. Kwa nini? Hautaki nikupe lift? Hapana, ukinipa lift nitakupa namba yangu ya simu kwenye gari. Okay, basi sawa, mimi nitakupa zaidi ya lift. Panda kwenye gari twenzetu. Mtoto mzuri Sonia akapanda kwenye gari. Muda huo Rose anatizama kila kitu, anaona, anajiuliza, oya vipi jamaa kaniambia anaenda kuonana na watu afu mbona anampakiza tena yule dada? Rose hakujali, akasepa bwana. Jamaa akamchukua mtoto mzuri mpaka nyumbani kwao. Najua kumbuka sasa huyu jamaa anaishi na babake nyumbani kwake, yani anaishi yeye, mdingi yake pamoja na beki tatu, basi hamna mtu mwingine. Madem zote ambao wanawapata anawaleta straight moja kwa moja mpaka nyumbani kwao, hajali hata babake atajisikiaje au vipi yani. Hautaki au ama huyu hapa dingi anapandisha zake ngazi, anafika saizi ya mlango wa mwanae, anasikia sauti ya kike mule ndani, anaenda kusikiliza pale mlangoni, anaona da, kweli mwanae amevusha tena na leo. Mwanao Aki huyu hapa yuko na mtoto mzuri Sonia chumbani kwake, anaanza kumwambia mtu bana, sikiliza, kama utakuwa unahitaji chochote niambie, mimi nitakupatia. Kibinti kinachekacheka sawa, lakini kwa sasa sihitaji chochote, ila nikipata shida nitakuambia. Haina noma, usijali. Bidada Sonia ilibidi aangushe pale pale mpaka asubuhi yape imefika. Jamaa anaenda zake kupata breakfast na babake pale mezani. Babake anaanza kumuuliza, bana jana nilikusikia ulikuwa na mgeni mule ndani, vipi yuko wapi? Jamaa akamwambia, ameondoka mapema sana aisee. Okay, sawa. Baba anaanza kummind mwanae pale, hivi wewe utaacha lini kuleta wanawake hapa nyumbani? Kila siku umekuwa ukileta wanawake tofauti tofauti kwenye nyumba yangu, kwa nini yani? Hivi unakuwa hauna hata heshima kwangu, kwa nini? Jamaa akamwambia, baba, kwani Ni makosa yangu. Mara ngapi mimi nimekuwa nikikwambia kwamba nahitaji kuondoka hapa, lakini umekuwa ukisemaje? Sasa kumbe jamaa amekuwa akiomba ruhusa kwa babake tangu siku nyingi sana, anamwambia baba, mimi nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji kuondoka, lakini mzee amekuwa akimzuia. Kwa nini? Baba amekuwa akimzuia mwanae kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni yeye ndo mwanae wa pekee na hana mtoto mwingine, hivyo sasa anatamani abaki pale pale tu kwa sababu hana mtu mwingine wa kuishi naye zaidi ya mfanyakazi. Lakini sababu ya pili ni kwamba Aki ana tabia mbaya sana ya wanawake, akiwa mwenyewe ndo atakuwa balaa, ndio maana mzee hataki mwanae aweze kuondoka pale nyumbani. Umeona eh? Haya, siku hiyo imepita na hii hapa ni siku nyingine. Bidada Sara yuko kwa mtu mzima Ike, na mlango unagongwa. Sara anaenda kufungua mlango, bidada Sonia huyo hapa huyo. Ehe. Wewe tena umekuja. Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia unatakiwa umwache mwanaume wangu? Kwa nini unakuwa usikii wewe? Mwanaume wako? Ndiyo mwanaume wangu. Sara anamwambia Ike, kwani hii ndo maana yake nini? Hivi Ike, kwa nini unakuwa unanifanyia mimi hivi lakini? Nataka huyu mwanamke wako mwambie aondoke. Simtaki sasa hivi aonekana hapa. Naomba aondoke. Mwambie kabisa mwanamke wako aondoke. Aki anasema, ah, Sonia mbona hukuniambia kama unakuja? Babe, hakuniambia mimi kama anakuja. Sonia anaenda anamkumbatia pale Ike. Sara na mind kinoma, anamwambia we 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 we, naomba usimkumbatie mwanaume wangu. Babe, naomba mwambie mwanamke wako aondoke. Haya, wanaanza kubishana pale, wanagombana na nini, mara Sara akacharuka akaamua kumtoa nje, peleka paka nje kule. Naomba wewe tena, naomba usirudi hapa. Nisirudi hapa kwa sababu gani? Kwani wewe umeolewa hapa? Wewe si ni malaya tu kama malaya wengine. Ha, wewe unaniita mimi malaya? Ndio, wewe malaya unanifukuza hapa, kwani wewe umeolewa? Malaya mwenyewe nakwambia, na ninakwambiaje, nikikuona tena na Ike nitakufanya kitu kibaya hautawahi kuona wewe. Utanifanya kitu gani wewe? Huna lolote. Bidada Sonia huyo, Sara karudi zake ndani. Baadaye mademu wote baada ya kuondoka, mwanao Aki huyo hapa chumbani kwake anawaza, da, na tunamjua hawezi kukaa hata lisali moja bila kuwa na mwanamke. Upwelo umemshika jamaa, anaanza kuwaza, da, hapa nimpigie nani sasa? Kila simu akipiga zinakatwa tu, kila akipiga kwa demu zinakatwa tu, maana yeye jamaa huwa ajali, akishapiga imeisha hiyo, wala hata ajali tena. Sasa mademu wote wamemkataa leo, mwanao ana upwelo, sasa naenda kuupunguza wapi? Jamaa akaanza kuwaza, ana kila akipiga simu hivi zinakatwa, akipiga simu zinakatwa. Da, yuko chumbani pale anawaza kinoma yani. Afu asali imemzidia mwilini, hajui itaenda kuipunguzia wapi. Umeona eh? Noma sana. Ghafla simu yake inaita, kupokea hivi, bidada Sonia akamnyoshia waya Ike. Halo Ike, mambo? Ah, fresh, niambie. Poa. Uko wapi? Ah, niko nyumbani. Kwa hiyo umeona unifukuze kwa sababu ya huyo mwanamke wako? Hamna, sikiliza, mimi sijakufukuza. Wewe kama vipi njoo bwana. Bidada Sonia kusikia hivyo, huyo mapema sana faster, si anamkubali Ike. Mlango unagongwa, bidada Sonia kashatimba pale nyumbani. Fika pale jamaa anamtizama nyuma. Saa mwamba anasema yes kama kaa. Bidada Sonia alistay pale usiku mzima. Asubuhi hapa wanapata zao chai pale mezani, ghafla anaanza kumwambia mshikaji, baby, naomba uninunulie handbag. Handbag? Ya, umeiona wapi? Nimeona mtandaoni inauzwa nzuri kweli. Umeiona hii hapa inauzwa nzuri kweli yani. Inauzwa shilingi ngapi? Inauzwa 10,000. 10,000 nini? Naira au dola? Naira hapana, inauzwa dola 10,000. Dola 10,000? Ah, mzee alivyosikia vile, atizama dola 10,000 mkoba. Ah, afu bidada Sonia anasema, ah, huu hata hii bei rahisi. Unaona huu hapa, huu unauzwa dola 20,000, lakini huu unauzwa dola 10,000 na ndo ambao mimi nataka uninunulie. Mzee anatizama tu, Ike hata kujiuliza, akaingia kwenye simu yake akaulipia ule mkoba pale pale, yani dola 10,000. Do, mzee alivyoona hivi, ah, akaona huyu mtoto huyu sasa huyu jao. Akanyanyuka pale sepa bila hata kuongea chochote. Ike akamtizama dingi yake, akaona huyu mzee vipi, mbona ananitizama wala hata kujali yani. Wakaendelea kupiga zao chai. Siku inayofuata mzee kawaita vijana wake ofisini kwake pale, anaanza kuwaambia, sasa sikilizeni, tarehe za mwisho za mwezi wa 10 mimi natarajia kustaafu. Kwa hivyo sasa mmoja wenu hapa lazima atakuwa mrisi, yani atakuwa CEO wa kampuni hii. Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo babu anataka kusemaje? Nachotaka niseme ni kwamba we Ike, ni kweli kwamba wewe umehitimu masomo yako chuo kikuu cha Toronto na umepata GPA ya 4.6, na tangu umekuja hapa kampuni imefanya vizuri sana katika kitengo ambacho wewe upo, hivyo hongera sana. Lakini binamu yako Rio huyu naye pia amekidhi vigezo, amehitimu masomo yake kule Ulaya na amekuja hapa katika kitengo cha masoko, kampuni imefanya vizuri sana, hivyo nyie wote mnastahili kuweza kurithi nafasi yangu. Wewe Ike, ningeweza kukurithisha moja kwa moja kiti hichi kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa pekee, lakini nina wasiwasi kutokana na mienendo yako na kufahamu wewe unapenda sana watoto wa kike, isije nikakurithisha hii nafasi ndio kabisa nikakupoteza. Na hii ni biashara na biashara haiwezi kufata vitu kama hivyo, lazima tumfate mtu ambaye yuko bora na makini kabisa. Kwa hivyo sasa kampuni hii Nitamrithisha mbwa wako Rio. Ike alivyoona hivyo akatoa macho pale, akamtizama mdingi yake, akanyanyuka akapita pale akamwambia, babu, unachokifanya hiki sio kabisa na sijapenda. Alafu huyu akasepa. Baada ya Ike kusepa, Rio anamfuata mjomba wake pale na kumuuliza, anko, unataka kufanya nini? Akamwambia, ya, nataka nikurithishe nafasi yangu, wewe ndio utakuwa CEO wa kampuni hii, tumeelewana? Okay, basi sawa anko, hamna shida. Rio ikabidi akubali tu, lakini kwa shingo upande, kwa sababu kashaona Ike amemind. Ike baadaye usiku pale akabidi kwenda kutoa zake stress, akaenda akakutana na mtoto mzuri Sara kwenye gari pale, akalamba sali ndani ya gari kama hivyo, unajua mtu watoto zi wala hata kuwaza yani, kapaki zake gari pale akalamba sali mule ndani. Baadaye akawa mwepesi, kamfuata dingi baadaye nyumbani. Mida mida fulani hivi jamaa anarudi zake nyumbani, anamkuta babake yuko pale ana sign sign mafaili yake nini. Akapita jamaa bila hata hai wala nini, huyo chumbani kwake akafika akaweka kibegi chake, akarudi pale sebleni akaanza kumwashia moto baba. Baba, ndio umefanya nini sasa? Mimi nafanya kazi usiku na mchana, nafanya kazi bila hata sometime kula kwa ajili ya kampuni yako, alafu leo hii unamkabidhi yule mvulana kampuni. Kwa nini yani? Umenionaje kwanza baba? Dingi anamsikiliza mwanae pale, baadaye akamwambia, sikiliza, ile kampuni ni yangu na mimi ndiye niliyefanya maamuzi, umenielewa eh? Ah, kwa hiyo kampuni ni yako eh? Ndiyo, ni yangu. Sawa baba, wewe si ndio umeamua hivyo, basi haina shida. Mimi mkataba wake wote ambao mimi nimesaini kufanya kazi pale kwenye kampuni yako nitauvunja, nitaondoka na nitaenda kuanzisha kampuni yangu. Mzee akamwambia, ah, okay, sawa, haina shida, wewe ondoka kaanzishe kampuni yako, kampuni nitamkabidhi Rio, wala hata usijali. Ah, kwa hivyo ndo unavyoniambia baba eh? Hapana, huo ni uamuzi wako, umeamua, sio uamuzi wangu. Jamaa akamcheki pale dingi yake, akaingia ndani chumbani kwake akachukua begi, huyo hapa anasema. Dingi akamuuliza, unaenda wapi? Unaniuliza naenda wapi? Hivi pamoja na maamuzi ambayo wewe umeyafanya hayo, mimi unategemea nibaki hapa? Naondoka naenda kuanzisha kampuni yangu na sitaki kufanya kazi na wewe kabisa. Jamaa akamind kinoma, alafu huyo akasepa. Dingi hata hakujali akamwacha. Aki baada ya kutoka pale nyumbani street moja kwa moja kwa mshikaji wake huyo hapa anaenda kumwomba ushauri. Sasa sikiliza mwanangu, Dingi ameamua kumrithisha mali Rio eti. Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii pale kuhakikisha kampuni inakaa vizuri, afu kampuni anataka kumpa jamaa yule pale. Hivi kweli mwanangu unaona hiyo ni haki? Hapana, sikiliza nikwambie, babako yuko ana point kabisa, tena ana hoja za msingi, kwa sababu mimi nakufahamu wewe ni mshikaji wangu. Tizama, yani wewe una mademu kwa siku 10, mademu 10 kwa siku, na wote wanatumia ATM mashine kila siku. Huyu akiomba hiki umempa, huyu akiomba hiki umempa. Babako ana hoja za msingi yani. Wewe ulioni hilo kama ni naniliu? Ah, mwanangu wewe sikiliza. Hivi wewe au kwa upande wangu au kwa upande gani? Sikiliza, mimi niko katika upande wa ukweli. Aki mimi nakufahamu mwanangu. Sasa pale wanazungumza zungumza kidogo, ghafla anapita demu pale. Aki si unamjua mtu wa mademu, hakujali tena yale mazungumzo. Akanyanyuka pale akamfuata yule mwanamke. Ah, jamaa yake ikabidi ashangae sasa. Ah, huyu jamaa huyu hivi kweli? Kweli baba ana haki yani. Jamaa ndo ampe kampuni huyu. Huyu mna kitu aise. Aki hata kuwaza huyo kwa mtoto mzuri yani. Unajua noma sana. Leo baba kaamua kumfuata mwanae huko alikoenda kupanga bana. Anafika pale anakaa anamsubiri Ike. Muda sio mrefu Ike anatimba pale naye anafika anamuuliza dingi yake, baba unatafuta nini hapa? Kaa chini afu usome hiki kitu. Akasoma pale Ike akamwambia, ah, unataka kunifanya mimi niwe CEO wa kampuni yako? Eh, ila utakapotimiza masharti. Masharti gani? Wewe soma hapa. Ike akasoma tena akamwambia, ah, baba unataka nisiwe na wanawake kwa muda wa miezi 3? Ndio. Kuna mwanamke ambaye umewahi kuwa naye ambaye uko naye sasa hivi, wala kutongoza mwingine ndani ya miezi 3. Endapo utayatimiza hayo nitakufanya wewe uwe CEO wa kampuni hii. Ah, Aki akamwambia, hamna baba, mimi siwezi. Kitu ambacho mimi ni haki yangu kurithi, eti mpaka nitimize masharti. Wewe ulishaona wapi? Haiwezekani baba, hii ni haki yangu, kwa nini niwe na masharti? Ghafla unapiga story pale, anafika mtoto mzuri huyo hapa, huyo anaitwa Debora bwana. Tunamjua Haki ni mtu wa mademu. Aya, anafika pale anawapa hai. Aki mambo poa, mambo vipi? Freshi. Huyu ni babako. Aki anamtizama dingi yake pale, alikuwa amesha mind kuhusiana na masharti yake, akamshika mtoto mzuri Debora, alafu hao wakasepa, wala hata hakujali ambacho babake anamwambia. Jamaa bana, noma sana. Aki amekaa kule kawaza, akafikiria, akaona okay, basi haina noma. Akatinga kwa dingi yake pale akamwambia, baba sikiliza, nimekubali hayo masharti yako ambayo unasema. Ah, umekubali eh? Okay, kaa hapo nisubiri. Dingi akaingia ndani, akaenda akachukua faili, akafika pale akamwambia sign up. Na ni sign tena? Eh, usaini up kwamba usipotimiza hayo masharti basi wewe mwenyewe kwa mkono wako utakuwa umemkabidhi Rio kampuni hiyo. Unataka ni sign yani? Yani uniamini kama mimi naweza nikakaa bila mwanamke kwa muda wa miezi 3? Ah, sijasema hivyo. Huo ni uamuzi wako. Si umekuja mwenyewe hapo umeamua. Sasa we sign, mambo mengine yaendelee, kwamba tumekubaliana au hatujakubaliana. Okay, sawa, tumekubaliana. Aki akasaini pale nini kwa hasira.
Ila nani, unajua ana lake kichwani, anajua alichokipanga kichwani atakachokifanya. Aki mjanja kinoma. Mzee naye ni mjanja, akamwambia okay, umesha saini eh? Sasa kitu kingine, sitarajii uweze kunifanyia udanganyifu wowote. Kwa hivyo sasa nitakuletea mlinzi ambaye atakuwa anakulinda wewe kila utakapokuwa unakwenda. Tumeelewana eh? Aki alivyoona hivyo tena akamwambia, ah, bodyguard tena vipi tena mzee? Aki alivyoona hivyo ikabidi awe mpole, akamwangalia dingi yake pale tena. Mdingi akamwambia, sasa sikiliza, na huko uliko sasa hivi utoke huko, unabidi urudi hapa nyumbani uje uanze kukaa hapa, na bodyguard ataanza kazi mara moja Jumatatu mapema. Kwa hiyo usipofika hapa Jumatatu utakuwa wewe mwenyewe umevunja mkataba. Tumeelewana? Ah, Aki akamwangalia mzee pale. Haya, mwamba kabanwa kila kona, ikabidi tu akubali. Sasa atafanyaje sasa? Maana kampuni inaitaka na anataka awe CEO, na asipofanya hivyo kampuni itaenda kwa Rio, kitu ambacho hakitaki kinoma yani. Ikabidi tu awe mpole akubali, akarudi zake nyumbani. Haya, sasa Jumatatu hapa imefika bana, mlango unagongwa, beki tatu anaenda kufungua pale, anaingia bidada mmoja hivi ana bonge la shepu yani noma sana. Aki naye anatokea huyo hapa anafika. Sasa Aki akili zake anajua kwamba ni wale mademu zake ambao amekuwa akiwaleta pale. Anafika pale anaanza kumuuliza, "Oya, mbona sikukumbuki wewe? Wewe ndo nani yani eh? Alafu umekuja tu bila kuongea. Sikiliza mheshimiwa, mimi naitwa Kiki. Nina uhakika hatujai kuonana kabisa mimi na wewe. Hatujai kuonana mimi na wewe." Ghafla mzee anatokea pale anamuita, "Ah, Kiki umeshafika?" "Naam, nimefika." Aki anaanza kushangaa tu pale. "Ah, vipi hawa?" Mzee anamuuliza binti pale, "Bana, begi lako liko wapi sasa? Mbona umekuja tu hivi hivi?" "Ah, begi nimeliacha nje hapo baba." "Ah, unabidi ulilete." Ah, sasa Aki alivyoona hayo mazungumzo, mbona kama wanafahamiana, kabidi aulize, "Baba, kwani huyu nani? Huyu sasa ndiye bodyguard wako ambaye mimi nimekuambia atakuwa anakulinda." Aki akawa na wasiwasi, akawa anamuuliza babake pale kwa dharau kidogo. "Ah, baba, yani huyu mtoto wa kike ndo awe bodyguard wangu mimi? Hivi baba uko serious au? Yani wa kike ndo awe bodyguard wangu mimi?" Aki pale akawa anashanganya na wasiwasi kinoma na uamuzi wa mzee wake. Baadaye Kiki kabidi aage, "Baba, basi naomba niende nikachukue begi langu hapo nje." Okay, haina shida. Kiki huyu akatoka. Alivyoondoka Aki akaanza kumuuliza, "Baba, hivi kwa nini sasa unaniletea mwanamke ndo anilinde?" Mzee akamwambia, "Kwani una tatizo kuhusiana na hilo?" "Ndio baba, nina wasiwasi kuhusiana na hilo. Inawezekana vipi ukaniletea mwanamke ndo awe bodyguard wangu? Afu mtizame alivyo, ana bonge la shepu. Hivi unategemea mimi hayo masharti mimi nitayaweza kweli? We baba vipi bana wewe? Mbona mimi sikuelewi maamuzi yako sometimes." Aki akaanza kumaini, kajua dingi yake anamletea mtego nini huyu. Mzee akamwambia Aki, sasa sikiliza, mkataba tayari tumesha saini na huyo ndo bodyguard wako na kesho anaanza kazi rasmi. Ndio hivyo, kama utaweza sawa, kama utashindwa basi. Alafu mzee huyo akasepa. Aki akaanza kuwaza pale, ah, mambo yameshaanza kuwa magumu. Asubuhi hapa siku ya kwanza kazini na siku ya kwanza kwa Aki kuwa na bodyguard. Anafika namsalimia bodyguard wake pale, habari za asubuhi. Nzuri tu mheshimiwa, utaendesha au niendeshe? Naendesha mimi mwenyewe. Sasa baada ya kufika kwenye gari, Aki anaanza mazungumzo. Tunamjua huyu mtu wa wanawake mwanangu. Akaanza kumwambia pale yule mrembo, da, unajua nini? We ni mrembo kinoma mwanangu, sijai kuona aisee. Miss Kiki akamjibu akamwambia, unataka tu kunizingua mimi mfanyakazi wako au inakuwaje? Hapana, mimi sikuzingui, najaribu tu kukusifia. Isitoshe we sio mfanyakazi wangu, wewe unafanya kazi kwa ajili ya babangu. Akamwambia hapana, wote tunafanya kazi kwa ajili ya babako, mimi na wewe wote tunafanya kazi ya babako. Bidada mkaksi, vipi tunaweza tukaondoka sasa? Ah, Aki akamwangalia, hakuwa na la kusema tena, ikabidi awashe gari pale kasepa. Sasa jamaa siku ya kwanza tu ile yuko ofisini pale anavuta waya kwa Sonia, anamuuliza Sonia uko wapi? Unafanya nini? Basi kama uko free njoo basi ofisini kwangu mara moja. Kabla Sonia hajafika pale ofisini, jamaa akamuita bodyguard wake akamwambia, sikiliza, natarajia kupata mgeni wa kike hapa, nitakuwa na maongezi naye marefu sana humu ndani. Okay, haina shida mheshimiwa, mimi nitakuwepo tu hapa nimesimama na kutizama. Jamaa akamwambia, ah, hapana, sikiliza, huwezi kusimama muda wote hapo unanitizama bana. Sikiliza, we nenda tu, unaweza ukachukua break kidogo au kazunguka zunguko katizama mazingira, haina haja ya kuendelea kusimama hapo. Ah, usijali mheshimiwa, mimi nitakuwa sawa. Kazi yangu mimi ni kuwa pembeni yako kila dakika ambayo wewe utakuwepo, isipokuwa tu wakati wa kulala. Kwa usijali. Pia nina maelekezo ya moja kwa moja kwamba sitaki kukuacha na mwanamke peke yako. Wewe unasemaje wewe? Nimesema hivi mheshimiwa, nitakuwa hapa tu muda wote utakao kuwa na mazungumzo marefu na huyo mteja wako wa kike. Nisikilize, nahitaji kuwa Mwenyewe na huyu mteja wa kike, I need my privacy. Binti akamwambia okay, haina noma, unaweza ukaacha mlango wazi, sisi tukawepo hapo nje fresh kabisa, wala hata usijali, mimi nitakuwepo hapa nimesimama, kama utakuwa unahitaji chochote utaniambia. Aki akachoka kabisa. Demu huyo akaenda akasimama pale mlangoni. Muda sio mrefu Sonia huyo hapa anafika ofisini pale, anaanza kumwambia baby, nimekumisi jamani. Nimekumisi pia mwanangu yani. Da, jamaa anaanza kumkumbatia pale, anamshikashika mtoto wa kike, anamkiss na nini. Ghafla bodyguard anaingia ndani. Baada ya Ike kumuona bodyguard wake ameingia, ikabidi asitishe mchezo wake pale, akaanza kumwambia Sonia, bana, hebu basi kaa Sonia, kaa kwanza. Kwa nini jamani, mimi nimekumisi lakini kwa nini nikae? Sonia kaa bana, utahitaji kinywaji. Bidada Sonia anamwambia ndio nahitaji kinywaji, lakini kinywaji chenyewe iki hapa. Hey, anachotaka kukifanya Sonia anakijua mwenyewe yani. Noma sana. Jamaa akamwambia sikiliza bana, no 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 no. Bodyguard yuko pembeni pale anatizama. Baada ya kugeuza macho hivi anamuona bodyguard kasimama pale. Kabidi amuulize Ike, Ike huyu ni nani? Kumbe ndo maana unashindwa kunipa mimi haki yangu kwa sababu ya huyu mwanamke hapa, si ndio? Bidada Sonia ikabidi amfuate bodyguard amuulize wewe ni nani kwanza. Bodyguard unafikiri anamjibu kitu sasa, kauchuna tu pale anamsikiliza tu. Kabidi Ike amfuate Sonia na kumwambia bana, sikiliza basi tufanye siku nyingine, we msepa tu kwa sasa hivi, we sepa. Aki hana namna ya kufanya, ikabidi pale tu aendelee kuugulia ugulia tu, mwamba akashasimama kule ndani afu ndio hivyo bidada yuko pembeni pale hataki kuondoka mwanangu. Aki maisha yake ameshaanza kuwa magumu. Kumbuka hawezi kukaa bila mwanamke mwanangu. Jamaa anaumia pale kinoma, yani anamshika mjomba kule down. Ikabidi amfuate yule bidada akamwambia sikiliza, toka ofisini kwangu sasa hivi. Mheshimiwa unahitaji chochote? Toka ofisini kwangu, sitaki kukuona. Bidada alivyoona hivyo ikabidi asepe huyo, akaondoka mule ndani. Aki maisha yameshaanza kuwa magumu. Hii hapa ni siku nyingine, Aki anatoka zake shopping, yuko na bodyguard wake. Haya, wanafika wanaingia kwenye gari. Aki hana namna bana, maisha yameshaanza kuwa magumu. Ikabidi sasa aishi naye huyu huyu tu, ajaribu kumtongoza ili kama ataingilika basi aweze kuishi naye huyu huyu. Amemnunulia Kiki zawadi bana, afu hapa ndo anampatia sasa. Hii ni kwa ajili yako. Kiki anauliza kwa nini umeninunulia zawadi sasa? Nimekununulia zawadi kwa sababu nimekupenda. Yani leo ndo kwanza siku ya pili, afu unaniambia umeshanipenda kweli? Sihitaji kusubiri sijui muda gani ndo nikujue afu ndo nikwambie nakupenda. Hapana, kiukweli mimi nimekupenda yani, unajua zile. Lakini mheshimiwa Aki, niite Aki, usiniite mheshimiwa tafadhali. We ni bosi wangu, ni makosa mimi kukuita wewe jina lako, lazima nikuite bosi wangu. Aki akamwambia sawa Kiki, najua unajaribu kuwa professional, unajua lakini sasa huwezi ukaficha hiki ambacho kiko katikati yetu mimi na wewe. Kiki anamuuliza katikati yetu mimi na wewe kitu gani hicho? Akamwambia si unajua yani chemistry ambayo iko mimi na wewe hapa. Aki anaendelea kumbembeleza mtoto mzuri pale, anamwambia bana, sikiliza tena, wala usijali, hii itakuwa ni siri yangu mimi na wewe, baba hawezi kujua chochote aisee. Bidada Kiki anamwambia mheshimiwa, unajaribu kunishawishi yani kwa ajili ya kufanya kile ambacho wewe unakihitaji, haiwezi kufanikiwa aisee. Mimi nakwambia mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi yangu tu basi na si vinginevyo. Bidada kamkazia pale Aki. Aki kaanza kumwambia bana, ina maana wewe unataka uniambie hujawahi kuvunja masharti kabisa yani? Hata Kiki anamjibu anamwambia kuvunja masharti hairuhusiwi kabisa yani, tangu nikiwa na miaka 18 hairuhusiwi kuvunja masharti. Tangu ukiwa na umri wa miaka 18 kiaje yani, mbona sikuelewi? Kule jeshini hauruhusiwi kuvunja masharti. Jeshini? Sasa Aki alitoa macho baada ya kugundua huyu bidada kumbe ni msoja mwanangu. Da! Yani dingi kamletea mwanajeshi ndani ndo awe bodyguard wake. Alitoa macho afa akasemaje? Huyu mzee anataka kunioa. Bidada akasikia unasema, hapana, hamna, naongea tu mwenyewe. Sasa usiku wake Aki ikabidi amtimbie rafiki yake huyo hapa, akafika anaanza kumuuliza, da mwanangu aisee, mimi nakuwa na maisha magumu kabisa mwanangu, si unanijua siwezi kukaa hivi bila mwanamke mwanangu yani. Sasa jamaa yake anaanza kumshauri pale, anamwambia sikiliza, jitahidi kuoga maji ya baridi, alafu fanya fanya mazoezi nini kila siku asubuhi, naamini utakuwa fresh tu, achana na masuala ya wanawake, utakuja kunishukuru baadaye. Jamaa anamshauri sana Aki, baadaye anaelewa ule ushauri, anatoka pale. Mtu mzuri huyo hapa anamsubiri bodyguard wake nini, wanaingia kwenye ndinga au wanarudi zao nyumbani. Asubuhi yake hapa jamaa anaanza mazoezi kweli kama alivyoshauriwa na rafiki yake. Hii hapa ni siku nyingine, jamaa hajaenda kazini, yuko zake hapa anakula kula Zake upepo nini, pembeni kuna swimming pool. Bidada Kiki kasimama pale, si anamlinda bana. Sasa jamaa akamwangalia akamuuliza, hivi una matatizo gani? Kwa nini mbona umesimama hapa kama fimbo yani? Mimi sifanyi chochote bana, pa wewe nenda kafanye chochote ambacho wewe utakiona kiko sahihi. Bidada kweli anamwambia bana samahani basi, anasepa. Muda sio mrefu anarudi pale akiwa na nguo za kuogelea. Aki anamuuliza, wewe unafanya nini? Mimi si umeniambia kwamba niondoke nikafanye chochote kile, sasa nahisi joto, nataka niogelee kidogo. Aki alivyoona vile hakuwahi kuliona ili umbo mwanangu, leo ndo analiona vizuri sasa. Ah, we kumbe una umbo zuri hivi. Afu bidada Kiki anajidai kama haelewi kitu kinachoendelea, anamuuliza kwani nini yani? Mbona unakuwaga una umbo zuri hivi afu unakuwaga umelificha tu rafiki yangu kumbe. Du, Aki pale kachanganyikiwa na bodyguard wake. Haya, zimepita wiki kadhaa hivi, bidada Sara hajawahi kumuona mpenzi wake Ike, ikabidi amtimbie nyumbani kwake pale. Anafika nyumbani, dingi yuko pale, Ike anakuja anaanza kuzungumza naye pale pale. Anamuuliza, bana baby, mbona sikuoni siku hizi, uko wapi? Yani hata simu nipigii kabisa yani. Dingi anasikiliza tu pale. Ike akamwambia, ah, see hapa sio sehemu nzuri tena ya kuzungumza. Weka vipi? Sepa, mimi nitakupigia tu usiwaze. Rose anamuuliza, bana, au unataka kuniacha nini? Mbona sikuelewi? Afu hata hapa uongei chochote, unanifukuza tu, mbona sikuelewi? Akamwambia mimi sikufukuzi, sikia, wewe nielewe kwa sasa hivi, mimi nitakupigia tu siku nyingine. Haya, bidada Rose anaelewa, anasepa. Aki amekuwa makini sana sasa hivi, anakumbuka mkataba ambao yuko nao yani. Aki kawa mnyonge kinoma, yuko zake chumbani kwake analia kabisa, mtu mzima mwanangu, maana asali imemzidia mwilini, alafu ndo vile dingi kabana kila kona. Babake huyo hapa anaifika pale ndani anamuuliza, bana kijanangu vipi, mbona unalia? Baba sikiliza, kuna njia nyingine ya kufanya, sio hivi aisee, siwezi kuishi hivi. Mi kama vipi mkataba nivunje, kwa sababu siwezi kuishi hivi bila mwanamke mimi baba aisee. Da, nionee huruma mzee wangu yani. Da, Aki analia mwanangu, mwanao analia. Ah, mzee wake akamwambia basi sikiliza, mimi nitakutafutia namna ya kuweza kufanya hiki kitu, usiwaze. Haya, babake anasepa pale ndani, atafanya nini? Ndio tuendelee kutizama. Sasa baba Aki bana kamletea mzee mmoja huyu hapa, huyu mwanaye, ili aweze kuongea naye hilo tatizo ambalo linamsumbua. Aki akabidi aulize, baba huyu ni nani? Mzee akamjibu akamwambia huyu ni sex therapist. Yaani huyu atakuhudumia wewe shida zako zote za kisaikolojia ili kuhakikisha unakaa vizuri. Sasa mimi nitawaacha nyie wawili mzungumze hayo ambayo nyinyi yanawahusu. Alafu mzee huyo akasepa. Sasa baada ya kuondoka, mzee anaanza kumwambia Mr. Ike, mimi naitwa Dr. Philip na ni sex therapist. Hivi nikikuuliza uelezee tatizo ambalo linakusumbua, kitu gani ambacho ungeweza kuniambia? Ike akajibu akamwambia, aisee, mimi napenda mademu kinoma yani. Dokta akamwambia, ah, mbona hilo sio tatizo, ni vizuri kabisa yani, ni fresh, maana hata mimi napenda kinoma mademu. Je, ndo hilo tu? Aki akamwambia hapana, mimi napenda ngono sana yani. Ah, okay, sawa. Napenda sana ngono na akilia masaa 24 na siku zote za wiki nafikiria sana kuhusiana na sex. Okay, nashukuru sana Mr. Aki kwa kuweza kuelezea matatizo yako yanayokusumbua. Na siku zote ukitambua tatizo ni hatua mojawapo ya kuweza kulitatua tatizo lako. Penda tu kukuhakikishia kwamba chochote ambacho utakachoniambia kitakuwa confidential, itakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Ndivyo Dr. Philip anavyomwambia jamaa. Hebu niambie sasa, ni kwa kiasi gani hili tatizo linaathiri maisha yako ya kila siku? Ashindwa sana kuconcentrate kwenye vitu vya msingi kwa kweli. Yaani mimi sina girlfriend isipokuwa mimi nawatumia wanawake kwa ajili ya kufanya sex basi hivyo yani. Ah, Dr. Philip alivyosikia hivyo akawa anatikisa kabisa kichwa akasema da, huu mwamba noma sana. Dr. Philip akamwambia bana, mimi nakuaga na darasa la watu kama wewe, kwa hiyo basi itabidi ujoin pale na session inayofuata tutaifanya ofisini kwangu, umenielewa eh? Haya basi sawa, haina shida, mimi naondoka. Dokta huyo akasepa. Haya, siku hii hapa inafuata wako barabarani wanafanya mazoezi na bodyguard wake. Jamaa na kaka zake nyuma nini, anaenda anaangalia matikiti ya mtoto wa kike kule nyuma jinsi ambavyo anavyotikisika. Mtoto wa kike anasimama pale anamwambia acha kuniangalia kwenye makalio. Akamwambia hamna bwana, mimi sikuangalii kwenye makalio. Wanaendelea kukimbia pale na nini. Siku iliyofuata jamaa kweli akaenda kwa Dr. Philip ofisini kwake akahudhuria therapy na akaanza kusikiliza ushauri wa daktari, akaanza kuwa anaufanyia kazi mdogo mdogo hivyo hivyo. Jamaa kweli masuala ya wanawake akaanza kukaa pembeni na jamaa akaanza kuconcentrate kwenye kazi kama kawa fresh kabisa, yani mwamba huyo hapa anaanza kubadilika. Basi bana, hivyo hivyo mdogo mdogo mazoea yakaanza pia na bodyguard wake. Hapa ni ofisini.
Kwake wanakula chakula pamoja, wanataniana, wanacheka na nini, si unajua wameshakuwa muda mrefu pamoja, kabidi tuanze mazoea ya karibu na kuanza kupiga stori mbili tatu na nini hivyo ya kitu ambacho hakikuwahi kutokea kabisa kwa Ike. Na leo anamwambia bana, unajua we ni mwanamke wa kwanza kupiga naye stori na kuanza kubadilishana naye mawazo aisee. Ike kaanza kuwa mtu. Baada ya muda mwingi kupita, leo mzee anamtimbia Ike ofisini kwake akiwa na faili na kuanza kumwambia ongera mwanangu, leo ni miezi 4 imepita tangu tulivyokubaliana mkataba wetu na nimeona umeshabadilika kwa kiasi kikubwa. Ike akashangaa akasema, hivi kumbe ni miezi 4 imepita? Ndio, ni miezi 4 imepita. Akamwambia, ujue baba, mimi niliacha hata kuhesabu baada ya kuanza kuhudhuria lile darasa la yule Daktari Philip, kwa nika concentrate tu kwenye kazi, lakini leo nashangaa kumbe ni miezi 4 imepita. Sema ya miezi 4 imepita. Na akawaita ofisini kwake pale Leo pamoja na Ike, akawaambia bana, kuanzia leo wewe Ike utakuwa ndio CEO wa kampuni hii, na wewe Leo fulani nitakufungulia kampuni yako wewe mwenyewe binafsi. Bana, mzigo uko mwisho kabisa. Mwanetu Ike kabadilika na leo anakabidhiwa CEO wa kampuni na baba. Tambala linaitwa Billionaire Bodyguard. Mpaka hapo sina la ziada, mpaka wakati mwingine, masalam.